بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علي ذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم عزيز العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء أميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوث بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العربة وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii adhim na tukufu kwanza nirejeshe shukurani za dhatia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenipa nguvu na uwezo na taufiki ya kuja hapa, na lengo kubwa ni kuja kukumbushana usawa, lakini pia akhera, lakini pia umauti, lakini pia kaburi, lakini pia kutenda amali njema. Hili ni jambo la kuhimidiwa kwa sababu na hakika shetani anaona wivu akituona sisi tupo katika taa ya Allah. Nasi tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake na ihsani yake atuwezeshe kuendelea kudumu na laifu ya sampuli hii mpaka siku roho zetu zinatoka. Amin, amin ya rabbal alamin. Ama leo tumeingia katika musimu wa kheri. Nafikiri kama si Jumamosi itakuwa siku ya saumu ya Ashura. Saumu ya Ashura ni katika saumu za tatawu, ni katika saumu ambazo ni za suna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kwazo na pia akaweka wazi fadhila zake. Saumu ya Ashura kuifunga kwake ni kana kwamba kumwenzi Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Allah ndani ya Qur'ani anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula. Habari zake katika Suratu Naziati zilisimuliwa. Alielezwa Mtume, hal ataka hadithu Musa, hivi wewe je, imekujia hadithi, simulizi, historia ya Musa alayhi salam, ya Nabii Musa. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, alivyonadiwa, alivyoitwa na Mola wake katika wangwa uliokuwa mtukufu.
Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi Tuwa, katika wangwa huo wa Tuwa aliambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, nenda mpaka kwa Firauni, hakika yeye amechupa mipaka, ameenda kinyume, anaishi vibaya. Faqul hal laka ila an tazakka, na mweleze pengine akajitakasa. Wahdiyaka ila rabbika fatakhsha, ukishamweleza ukampa mawaidha, umuongoze kumwelekea Mola wake, pengine akamuogopa. Faarahu alayata alkubra, na akamwonyesha ishara kubwa kubwa, miujiza mizito. Fakadhaba wa asa, lakini bwana huyu alipinga na akaas. Fahashara fanada, fahashara, akakusanya majority ya watu wake. Fanada, akaanza kutangaza ana rabbukumul a'la, akajipaisha akawaambia watu, mimi ndo Mungu wa juu, ndo Mola wenu mkubwa mtukufu. Alifanya kitu kibaya sana Nabii Musa, alifanya kitu kibaya sana Firauni wa Musa. Kwa makosa ya kama haya ya kutakabar, Mwenyezi Mungu alimtuma Nabii Musa, na hii simulizi anasimuliwa Mtume ili nasi tupate kujua yalikuwaje ya kale, na huu ndo msaada wa Qur'ani, unatuletea detail ya yaliyopita zamani, kiasi ambacho leo hata internet haiwezi kutuambia mambo ya kale, lakini Qur'ani ni zaidi ya internet. Qur'an ni zaidi ya laptop. Habari za kale inaleta. Qur'an ina maneno ya sampuli tano. Neno la mwanzo ni at-tauhid, ni tauhidi, maana yake kumpwikisha Mwenyezi Mungu, wahidullah. Sehemu yake ya pili at-tabshir, ni habari za pepo. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbik ataan hisaba. Sehemu ya tatu ni indhar, kukhofishwa. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa. Sehemu yake ya nne dua. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sehemu nyingine ya Qur'an ni dua tu, lakini sehemu yake ya mwisho ni qasas, ni historia. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka. Kwa hiyo Qur'ani ina historia nyingi za kale na historia zake zina mafunzo ndani yake. Nabii Allahi Musa, kama alivyosimuliwa Mtume habari zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma aende kumlingania bwana mmoja anaitwa Firauni.
Kwa sababu Firaun ni kiongozi ambaye system ya uongozi wake ilikuwa mbaya. Allah anasema inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatun minhum, na kuendelea. Firauni alianzisha kiburi, majigambo, majivuno, kejeli katika mgongo wa ardhi na kutawala watu wake alhasiri vibaya vibaya tu, upendeleo, hana uadilifu, anawataka anaona ni wasawa, anafanya anavyovitaka, akiua sana, akidhalilisha sana, mpaka Allah akampa sifa innahu minal mufsidin wa huwa minal mufsidin. Alikuwa miongoni mwa watu wabaya waharibifu, na kweli alikuwa mharibifu, akiharibu maisha ya watu. Sasa vitu kama hivi, panapotokea giza, ili liondoke, usipeleke mtutu wa bunduki kwamba hichi kichaka hichi, isipokuwa ukipeleka mwanga lile giza linaondoka. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kila batili ilivyokuwa kitaamali ikitokea kila zama, alikuwa akileta silaha ya mitume alayhi salatu wassalam. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kila kipindi akileta mitume kufanya da'wa. Nabii Allah Musa alikwenda na alipotumwa kwa mtu huyu, manake hana mchezo, kuua kwake raha, ana maaskari, ana mapesa. Nabii Musa hakukaidi amri, aliipokea kwa mikono miwili, na hapo ashakuwa nabii. Ndo hapo idhnadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi wa khitab au hiwar baina khaliqi Nabii Allah Musa wa Musa, kati ya Mwenyezi Mungu na Musa wanazungumza mambo haya, lakini mwisho Nabii Musa akaomba dua, ya Rabbi, mimi nitakwenda kumlingania, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, kunjua kifua changu, jambo hili lifanye jepesi, ondosha kifundo katika ulimi wangu, lakini pia na kuomba uiafikishe kauli yangu. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, yakafikia hatua akaomba aende na ndugu yake Nabii Allah Harun, na hili pia limesimuliwa ndani ya Qur'an, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi at-turi al-ayman wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Ndugu yake tulimsogeza kwa rehma yake Allah, akawa ni nabii, Nabii Allahi Harun. Walipokwenda kumlingania Firaun, walipewa miujiza, fa arahu al-ayata al-kubra. Walipokwenda kumlingania walimuonesha miujiza mikubwa. Miujiza yenyewe ni ipi? Nabii Allah Musa alipewa miujiza mikubwa miwili. Mitume walikuwa wakilingania dini ya Allah kwa miujiza. Mawalii aulia Allah walikuwa wakilingania dini yake ya Allah kwa karama ta aulia Allah, kwa makarama. Lakini Wanawachuoni walikuwa wakilingania dini yake Allah kwa hoja na dalili mbalimbali. Basi Nabii Allah Musa miujiza yake ilikuwa miwili. Muujiza wa mwanzo, wakati anaingia pale katika Jabal la Tuwa, alikuwa na bakora yake, na Mwenyezi Mungu akamuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa? Qala hiya asai. Musa, umeshika nini mkononi? Asema hiya asaya atawakkau alaiha wa uhushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Fimbo hii ni ya kutembelea, fimbo hii ni ya kuchungia, fimbo hii ina mazuri mengi, anataja istifada. Lakini Allah akamwambia alqiha ya Musa, embu Musa idondoshe chini. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tasaa, ile bakora ya Nabii Musa iligeuka ikawa nyoka mkubwa wa kwenda haraka. Muujiza huu. Kisha Mwenyezi Mungu ambia fakhudhuha khudhha wala takhaf sanuiduha sirataha alula, hebu iokote usiogope, na ukishafanya hivyo tutairudisha katika hali ya kwanza. Nabii Musa bakora yake ilikuwa kama mwanzo, lakini ilikuwa ina tabia ya kubadilika. Sawa bin sawia, Nabii Allah Musa bakora kama ile ikawa ni ishara, akiitaka ibadilike inakuwa kwa uwezo wake Allah. Kisha akaambia wadhmumu yadaka ila janahika takhruju bayda min ghairi su, aingize mkono wake kwenye mfuko wake wa shati, ule mkono utawaka, na kweli ukawaka na mwanga mkali. Hadha burhanani min rabbika, hiyo miujiza miwili aliyokupa Mola wako ndo itaenda kupambana kama hoja na bwana mmoja anaitwa Firaun. Ndo pale Allah asema fa arahu al-ayata al-kubra. Alipofika kule Nabii Musa alimwambia Firaun, ana rasulu rabbik farsil ma'ana bani Israila wala tu'adhibhum, mimi ni mtume wa Mola wako, sasa unipatie Bani Israili, nimekuja kuwa mkombozi wao. Lakini akamwambia una chochote ili tukuone ni mtume Musa? Akamwambia naam, onesha miujiza yako. Akatupa bakora chini, ikabadilika ikawa nyoka. Kisha akaingiza mkono wake kwa pani, ukawa unawaka. Firauni akatengeneza siasa, ajitana litukhrijana min ardina ya Musa falanatiyannaka bisihrin mithli. Aya nyingine, hadhani sahirani yuridan an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima. Musa, umekuja ulikotoka ili ututoe katika nchi yetu kwa uchawi unaoshikilia Musa, ili watu wamuone Nabii Musa mtu mbaya, kumbe zake siasa, ataka kupindua nchi. Basi kama we shida yako ni uchawi Musa, hapa umejaa. Andaa tu mapambano kati ya sisi na wewe. Na kweli mapambano yale kwa mukhtasar yaliandaliwa. Nataka kuitambulisha tu siku ya Ashura. Mapambano ya sampuli ile yaliandaliwa. Waqala Firaunu tuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa.
Waqala Firauni tuni bikulli sahirin alim. Firauni aliagiza wapatikane wale wachawi wataalamu wapambane na Musa, wakapatikana wachawi 70. Wakaambiwa mkapambane naye, na waliuliza faida yake nini, tutapata chochote? Akaambia innakum la minal muqarrabin, mtaongezwa cheo, mtakuwa watu wa karibu. Wakiwa wamejiandaa na Nabii Musa aliwafuata wachawi wale akiwaonya, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu mumzushie Mungu vidogoli vyenu, mumzushie Mungu uongo, mkaona mimi mchawi mwenzenu. Fasayushitakum biadhabin waqad khaba man iftara, alhasiri mtapata adhabu mbaya. Waliogopa wachawi, wasarru najwa, wakawa wanaonong'ona nong'ona, ahuwa nabiyun am sahir, huyu ni mtume au ni mchawi? Wakajaribu kumtesti kidogo na walishindwa. Mpaka siku ya mpambano wachawi akasema, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwalu man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fawjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Wachawi walianza kutupa bakora, mwishoni akatupa Nabii Musa. Ile bakora ya Musa ikawa joka kubwa likameza zile kamba kamba za wachawi, nazo zilibadilika kuwa nyoka, wakashindwa. Lakini baada ya kushindwa wachawi kama wale, walimwamini Nabii Allahi Musa kwamba ni mtume wake Allah, so ndo staili ya mwisho. Na waliadhibika, walisulubiwa vibaya, lakini hawakurudi nyuma. Lakini Firauni lile halikumtingisha, akaendelea kufanya uharibifu, ufisadi katika mgongo wa ardhi mpaka mwisho Nabii Musa akaona ilaj, ahame na wale Bani Israili, tutoke katika nchi hii ya Masr, tuondokeni hapa jamanini. Na watu walimwambia Musa, tulikuwa tunajua sisi ukija tutanusurika, kabla haupo tumeteswa sana, na sasa hivi upo tunaendelea kuteswa. Nabii Musa akasema, ya qaumi isbiru, watu wangu subirini, muwe na uvumilivu, asa Mwenyezi Mungu atamwangamiza adui yenu. Sasa Nabii Musa aliomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umempa Firauni na Hamana zina, pesa, umewapa mamlaka, ndio maana wanafanya mambo haya. Tmis, hemu ulete mitihani kidogo katika maisha yao, zilzala, nchi yumbe, serikali yumbe kidogo. Na hizi ni dua za Mtume. Basi yalidhihiri mambo karibia 9. Ayatu Musa 9. Ukisikia miujiza 9 ya Nabii Musa ndio hii. Mtihani wa mwanzo wakatokea tufan, upepo mkali unavunja milango, unaleta vurugu, unakata feni, unadondosha majengo. Firauni alivyoona akasema, hizi ni balaa za Nabii Musa na Mola wake. Huu mtihani huu, mwiteni Musa. Alipoitwa anasemaje, bwana mkubwa, ambia muombie Mwenyezi Mungu azuie hizi balaa, inshallah takuamini. Akawa na tamaa, basi Mwenyezi Mungu ashakoma hawa, isimamishwe adhabu. Tufani likishasimama wanarudi kama zamani, kama mpetiwa ufunguo wa maasia. Ukaja mtihani wa pili tena, nzige wakatumwa Nzige wanashambulia mazao, wamejaa kila sehemu, wakatingishwa. E Musa, basi. Falamma kashafna anhum aladhab, ile adhabu ya Mungu ikishaondoka wanarudia upya. Wanamwahidi Nabii Musa uongo. Kisha ukaja mtihani mwingine watatu, chawa, kama utaita kunguni. Haya, zikawa chawa zile zinawawasha. Zilikuwa ni kabila mbili katika nchi ya Masri, ilikuwa ni Aqbat na Bani Israili. Basi chawa kama zile zinawauma mpaka wanakonda kunguni zile. President mzima kajaa machawa, kikaa kwa kikao mdoto anajikuna tu. Kuna chawa unaweza ukamkuta mtu wamejaa kichwa kizima, wamezunguka, tafikiri kanyoa pangi, kumbe chawa. Na mtu anakonda kwa sababu chawa wale wanakula damu wale, kunguni wanakula damu wale. Basi Firauni akawakuta mambo haya, fedheha kubwa. Nyewe wenyewe mnajua mtihani wa kunguni, hawana dogo kunguni. Hapa msikitini kama utasali kwenye safu mtu mmoja anao, basi akikupa mbegu ndo ushabeba. Na ni idhlal na kunguni bwana. Mtu mmoja tulikuwa darsa fulani, kuna markazi fulani inasomesha, akaja kunaambia markazi yenyewe ilikuwa ni banati, watoto wa kike. Yeye hakuona chochote, asema umeona wale watoto wa Kihindi pale chuoni, shekhe wangu wanachawa, wana kunguni, kumbe na zile nywele zao, kumbe na watu weupe wanapatwa. Hivi ni vitu kama mtihani tu. Mpaka mtoto mmoja pale akawa amekonda kwa sababu ya chawa wanavyomwandama, mpaka akaambiwa sasa huyu aoshwe na dawa na chumba chake kipigwe DDT na mafuta ya taa, ndo usalama wake. Kakonda muda wote, chawa wamemjaa, kadhoofu. Sasa unaonaje chawa hawa wa kawaida wanatushughulisha? Je, wale ambao Mwenyezi Mungu kawakusudia? Taifa la bwana mkubwa Firauni likashambuliwa na vitu kama hivyo, dawa, miundo mbinu ya kiserikali yote imefeli na dora kubwa. Akasema hata haya ni Nabii Musa na Mungu wake. Anamwita Musa, anafanya diplomasia, azungumza muhadatha. Sikiliza Musa bwana, wala sisi si watu wabaya, na hata tunataka kurejea kwa Mola wetu. Musa, mwambie Mwenyezi Mungu aondoshe mtihani huu, isha kwa kero mtihani huu, alafu tamwamini insha Allah. Ikiondoka mtihani kama ule, anazidisha kufuru mpaka anaambia Hamana, taka kutengenezewa mlima mkubwa nikamtizame Mungu wa Musa juu. Kiburi kikubwa. Kisha ukaja mtihani wangapi? Watano. Chura. Wakawa chura wenye macho makubwa, wakawa wanakufa kufa kwenye majumba yao machura yale. Kisha wakishakufa wanatoa harufu kali kwao tu, kero kubwa. Angalia wewe panya afe ndani kwenye kabati alafu umuoni, ona raha muda wote ndani, mara mwaga mafuta, puliza perfume, na kadri anavyozidi kukaa ananuka zaidi, nyumba unaikimbia hivi. Chura ni zaidi ya panya harufu yake. Wamefia kwenye majumba, ikulu, wamekufa. Angalia Mwenyezi Mungu akiamua, asema walillahi junudu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu ana askari kila pahala, anaamua kufanya kivyo vyote anavyotaka tu, ana majeshi. Vyura wakawa wananuka wale, mtu kaeka nguo zake nzuri, suti zake, anakuta mavyura wamefia mle, ikawa too much. Musa basi. Kisha Musa aka experience hawa ni sikio la kufa, alisikii dawa. Musa basi, ambia kila siku basi bwana nyie, hata huamini. Lakini ukaletwa mtihani wa mwisho, Mtihani huu ulipoletwa, Firauni mwenyewe alinyanyua mikono. Ilikuwa watu wa Masri, ilikuwa matumizi ya maji wanakunywa mto Naili. Na ule mto Naili, mimi nishafika Mwanza, upo ile ziwa la Mwanza ni mto Naili, lakini pia nimefika huku Rufiji Nyamisati. Ukienda Nyamisati kuna bahari mbili yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, kuna bahari hazichanganyiki huku Nyamisati, mkondo ule ni mto Naili. Hata kuna kipindi maji yake yalipungua mto Naili, Wamasri wakatoa tangazo mpaka huku kwamba tusitumie maji yale Mwanza. Na mto huu una historia kubwa. Ilikuwa zamani ukikauka, anachukuliwa binti mdogo wa Kiarabu, anaenda wa kike, anatoswa kama kafara kwenye ule mto, kisha anakufa. Itikadi zao, au wakitaka ulete samaki. Lakini zama za ukhalifa wa Amir al-Mu'minin Omar, dua tu basi, akaondosha itikadi mbaya kama hizo, na wakawa watoto hawafi tena. Na mto huu asilia yake ni mbinguni. Mto huu umetokea kwenye mti unaitwa Sidratil Muntaha, yantahi kulla shay, mti ambao kila kitu kinakomea chini pale, unaitwa mkunazi, ndio upo kule juu kule umetokea mto ule. Sasa ule mto ndo wanaendesha maisha yao, hasa kunywa maji, na mtu hawezi kuishi bila kunywa maji, na hakuna manyweo mengine isipokuwa ni ule mto. Lakini tahamakia, Mwenyezi Mungu kuwapa adhabu, wakienda kuchota yale maji ya mto Naili, mtu akifika nayo nyumbani kwake tu yanabadilika na kuwa damu kabisa, damu na ahmar. Na akisema anywe pale pale, basi anakunywa damu mpaka anajisikia vibaya. Lakini Aqbat, lakini Bani Israil wao wakichota maji kwao ni maji tu, lakini Makibti, watu wa Firauni, wakichota inakuwa damu. Wiki nzima Firauni mwenyewe akunywa maji. Hii ni hatari kubwa, na joto linapanda. Unajua Mwenyezi Mungu ana mambo mengi, mambo mazito. Mwenyezi Mungu anaweza akakunyima ile neema yake tu ukashughulishwa. Anasema kadhabat ashabul aikatil mursalin. Tizama watu wa Nabii Allahi Shuaib walimpinga mtume wao. Miongoni mwa adhabu waliopewa, munia minhum rih, walizuiliwa upepo, ukawa hakuna oxygen. Basi wakawa wanatembea matumbo wazi, joto. Ukienda kwenye kivuli ndo panapandisha joto, ukiingia ndani joto kwelikweli, ukitoka nje ndo balaa. Si unaona huku umeme ukikatika ndani joto, ukifungua madirisha nafuu, lakini wao nje joto zaidi, mabwawa yote yamekuwa joto zaidi, walipata tabu kubwa sana. Mwenyezi Mungu alizuia oksijeni zake. Basi na hawa walizuiliwa kunywa maji, koo inauma mpaka mtu anaingia nyumba ya Mkibti, Mkibti anaingia nyumba ya Mbani Israeli, anambia bwana, tunakufa ndugu yangu, tuna kiu, maji yanakuwa damu. Ambia a, maji haya si damu, labda kwenu ndugu zetu, basi nipe yako. Anamchotea yale maji, akimpa tu, yakiingia kwenye mkono wa Kibti kutoka mkono wa Bani Israeli yanakuwa damu. Inakuwaje hii hali mpaka mtu akafikia, bwana sikiliza, yafikishe mpaka mdomoni mwako, alafu nitemee ndugu yangu, nitajikaza nywe mate yako. Anachukua Bani Israeli maji yale anakunywa, mbona maji mazuri. Ayafungua mdomo achama, mtu anaachama anamwagia. Subhanallah. Yakishafika mdomoni mwake yamekuwa damu. Mwenyezi Mungu kawakataa wasinywe maji.
Kuna mambo mengine hayahitaji pawa ya uongozi wala pesa. Hapo pesa haifanyi kazi, ni kuongea na Allah tu basi. Kwa hili Firauni, maanake Hamana ndo mshauri wake, ndo waziri wake. Kitu kidogo tuambie, usitingishike mzee, huyu Musa mtoto mdogo umemlea. Ni kweli amemlea, lakini kwa hili takanife na kiu, kwa hili hapana. Hamana, ushauri wako sikubali, muite Musa tumalizane. Alipokuja Nabii Musa akamwambia Musa, basi mimi kwenye dini yako siingii, lakini nakuachia Bani Israeli siwatesi tena. Au chukua wapeleke, tokeni kabisa katika nchi yetu hii. Nabii Musa akaona alhamdulillah. Jioni jioni wamepewa wale Bani Israeli. Bani Israeli walikuwa wanachinjwa chinjwa, wanateswa, wanauawa. Ilikuwa raia mmoja wa Kipti thamani yake ni sawa na raia wa Bani Israeli 1000. Walinyimwa nafasi, na Mwenyezi Mungu akasema, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahumul warithin. Tulikuwa tunataka tuwaneemeshe na wao, tuwape uongozi, tuwarithishe hii nchi na wao. Sasa kilichotokea, Nabii Musa akasema, huyu jamaa huyu aaminiki, sometime yes, sometime no. Ndo kashatupa uhuru tuondoke. Serikali imetangaziwa migration, waacheni watoke popote. Akitumia mlango Tunduma mwachie, akitumia mlango boda ya Kenya mwachie, akitumia Nairobi mwachie, akiwa sijui Sumbawanga mwachie. Boda zote waacheni waondoke watakapokwenda Bani Israeli. Kwao lilikuwa jambo adhimu. Nabii Musa akasema, huyu kwa sababu ni kigeugeu, tusisubiri kukacha. Asema ijalu buyutakum qibla, nyumba zenu zote kila mtu aitie alama kama ni X au kama ni pata, kwa sababu nyumba zao zilikuwa zimechanganyika Makipti na Bani Israili. Kwa hiyo itakuwa ngumu kujua kwamba we ni fulani. Kwa hiyo kila mmoja mlangoni mwake atie alama, itakuwa rahisi kupitiana, tumkimbie. Nyumba zile zikatiwa alama, usiku usiku wakahama. Unajua walikuwa wangapi? 100,000, 600,000, walikuwa 600,000 Bani Israili. Wakatoka Masri wakawa wanaelekea hapa Palestine panapopigwa vita leo. Nabii Musa alayhi salamu anapeleka katika ardhum mubarakun fihi, anapeleka katika nchi iliyobarikiwa sana. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Imebarikiwa ile nchi, ardhi safi. Akawaambia twendeni Palestina. Wakatoka katika nchi kama ile. Ile kitendo cha kutoka tu walifurahi, wakasahau yale mateso ya miaka nenda rudi. Lakini kulivyokucha Masri asubuhi, kwa sababu wao ndo walikuwa wafanya kazi ngumu mbaya za udhalili, wabeba mizigo kama punda. Makipti wao kazi yao ilikuwa ni kukaa tu, wao wanafanya kazi zile nzuri nzuri za maofisini tu basi. Ikaonekana wafagia barabara, makula wabeba mizigo, walinzi hawapo, nchi chafu, mambo hayaendi. Hamana anamwambia Firauni, umefanya nini sasa? Unataka tutumane wenyewe mabosi? Sasa tuchukue vifaa vya kijeshi tukawarudishe, tuendelee kuwatesa. Na kuna baadhi ya watu wana tabia hizi, huona kama watu wenzi wao ni watumwa. Hili si sawa.
Na wapo watu wanamtuma mtu kama si binadamu na hampi maslahi yoyote. Ukimtuma mtu mpe ujira wake, utakuwa amana wakati wake. Basi wakatoka mbio kuwafuata wale watu wa Nabii Allahi Musa. Kwa nyuma wanaona, he, ule si msafara wa Firauni ule jamanini. Wakakumbuka tena ile kuuliwa, kunyanyaswa. Wakamwambia Musa, innama nahnu mudrakun, sisi bwana tushaangamia, huku mbele iko bahari ya Sham, hatujui tutavuka na nini, hatuna pantoni. Huku nyuma jeshi linakuja, Musa tushakwisha ndugu yangu. Nabii Musa asema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, Mwenyezi Mungu atanionesha njia. Nabii Musa ile bakora yake akanyanyua akapiga ile bahari. Mwenyezi Mungu kashasema ile, wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Kisha baada ya hapo mmepewa mtihani wa kuteswa, kuchinjiwa watoto. Ulikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Kisha baada hapo tukaifarikisha bahari. Nabii Musa alipiga fimbo yake, ile bahari ikaachia njia. Wanajainakum wa aghraqna ala fir'aun wa antum tandhurun. Walipopiga tu bahari, bahari ikaachia njia. Allahu akbar. Kukawa kukavu, maji yametengeneza ukuta. Ishara kubwa hii, ni jambo kubwa sana la ushindi hili, nusra ya Mungu. Nabii Musa akaambia watu wake, silikwambieni inna ma'iya rabbi sayahdini, Mungu yuko na mimi, hajanitupa. Haya, tuingieni tuondokeni. Wakaanza kupita mle kabila zote 12 za Bani Israili, walikuwa na makabila 12. Na mle njiani mle Mwenyezi Mungu akawapa riziki. Waanzalna alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah anasema waanzalna alaykumul manna wassalwa, wakateremshiwa makundi ya ndege kutoka peponi. Alafu kwenye miti kukaa kuna vitu kama halwa zile wanakula, lakini ni vyakula asilia yake wapi? Peponi. Huku wanavuka. Wanasema walivyovuka, mtu wa mwisho kuvuka akawa mtu wa mwanzo kuingia katika watu wa Firauni. Firauni alikuja na askari wake mbio. Alikuwa na akili, ndio maana alikuwa anaweza kuongoza watu. Kufika pale akaona staili hii kali, akaona bahari imepasuka. Kwa sababu yeye anapenda uluwa, kuonekana hashindwi, anaweza. Pale pale anatangazia watu, mmeona nilivyokuwa Mungu, hata bahari imepasuka kwa ajili ya heshima yangu mimi. Anadanganya watu. Basi ingia, anaogopa kuingia. Alafu anasema yeye pawa yake bahari imemheshimu, ingia. Afu kwa pembeni anamnong'oneza waziri wake, si nilikwambia huyu mtoto mchawi sana huyu, na mimi hapa kuingia. Hamana anambia ingia twende, ambia we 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 we, maji yakirudi haya ufikiri nitafanyaje mimi? Siwezi kumfuata Musa hapa. Sasa akiwa anajishauri na hakuwa tayari kuingia, Jibril alayhi salam, kwa sababu ndio sahibul wahi, ndio rafiki wa mitume, alikuwepo pale. Basi Jibril Akaja na farasi wake mzuri wa kike, akatokea sura ya kibinadamu. Malaika wanaweza kujifananiza na binadamu pia. Alafu yule farasi alopandwa na Firauni ni dume, na siku nyingi halikupata kupanda farasi wa kike. Basi farasi yule akapata tamaa alivyoona farasi wa Jibril, akajua ni farasi tu wa mtu. Basi akapata hamu mnyama yule farasi alopandwa na Firauni, hakukubali ya kusubiri amri, akaanza kwenda mbio ataka kumpanda farasi wa Jibril, na farasi yule alikuwa mzuri ajabu. Tasuru nadhirin, ni ujanja tu. Kwa hiyo alivyomfukuza Jibril akamuingiza kwenye maji farasi wake, yani ni njia ya kumuingiza. Kwa hiyo Firauni ameingia kwenye maji bila kutaka, we farasi we, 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 we. Kila akimzuia kamba ndo kazidi kuongeza mwendo. La haula wala quwwata. Ndo pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, mimi nilikuwa najua vitimbi wanavyo watu tu, mke na mume kutongozana, kumbe na wanyama nao, kumbe hizo nazo wanazo. Akaambiwa, wapi ya Rasulullah? Ambia, si mnaona yule farasi wa Firauni vimbwanga alivyovifanya? Tamaa ya mnyama ile, sawa bin sawia. Sasa basi akaingia. Alivyoingia kwenye maji yale, Nabii Musa ile anavuka, akaipiga ile bakora yake tena kwenye bahari. Alivyoipiga ikaja amri ya Allah, la haula wala quwwata, kina kirefu, bahari kubwa, yakaja maji yote yale yakaanza kuwamaliza jeshi zima la Firauni, hakubaki hata mtu mmoja. Wote wakahiliki, wakateketea, wakaangamia. Na Firauni alipoona mambo mazito akaamini na muamini Mola wa Harun na Musa. Akaambiwa alana. Jibril akampiga mdomo wake, hata usiseme kitu. Sasa hivi wewe ndio unaamini, ushaasi, ushaua, siku zote unaambiwa, umeoneshwa ishara zote hizi, usikii. Huu muujiza wa tisa huu, umeoneshwa mwanga wa kwanza, ukaoneshwa bakora inaonekana kuwa nyoka wa pili, ukaoneshwa muujiza wa chawa, wa chura, maji kugeuka damu, mpaka leo sasa muujiza huu unakumaliza. Ayatu Musa 9. Huu ukawa ni ushindi mkubwa wa kuokoa roho za watu. Mayahudi au Bani Israili ndo wakaokoka kwa sampuli hii, wakavuka zao kuelekea Palestina huko. Hichi kitendo mpaka leo hawakisahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika pale Madina akakuta Mayahudi wengi wakawa wanafunga saumu ya Ashura. Hapo sisi hata hatufungi saumu ya Ashura. Akauliza, walimadha tasumuna hadha alyawm, hivi ni kwa nini mnafunga siku hii ya Ashura? Wakasema, tutakueleza sababu yake. Vitabu vyetu vya tarehe vinasema hii siku ya Ashura ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amemuokoa kipenzi chetu Nabii Allahi Musa, wa ahlaka aduwihi Firaun, kisha akamwangamiza adui yake huyu Firauni. Babu zetu wakapona, ilikuwa wauawe, watoto wetu wakapona, ilikuwa wachinjwe. Siku hii ni siku kubwa kwetu, lazima tuienzi, ni siku ya mashujaa wetu. Mwenyezi Mungu aliwapigania, hatuisahau hii siku. Kwa hiyo kuifunga ni kama kumwenzi Nabii Musa na miujiza yake hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa mnafunga nyie Mayahudi na nyie ni wakorofi wakorofi tu, na ukorofi wenu mnaiheshimu siku ya Ashura alookoka kaka yangu Nabii Allahi Musa, basi sisi Waislamu tuna haki kuliko nyinyi kumwenzi Nabii Allahi Musa.
Angalia Mtume akipenda ndugu zake mitume. Mtume ana mapenzi makubwa na mitume wenzie. Angalia Allah anasema vipi? Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nabii Yunus kakemewa katika baadhi ya aya, lakini Mtume anamkingia kifua, anasema wala tufadhiluni ala Yunus, msiniheshimishe kuliko Yunus, mkasema Yunus ni mbaya, akasemwa. Mtu asitoke mmoja akasema ana khairum min Yunus. Angalia Mtume anaheshimisha mitume wenzie, na huu ni upendo. Na hapa tunaoneshwa hata mashehe waheshimishane, lakini mashehe wale wanamradi shehe mwenzie, na anaweza akakaa katika darasa kama hii hata hajaulizwa na wanafunzi akaanza kumzungumzia shekhe mwenzie udhaifu wake. Mtizame Nabii Allahi Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf ameambiwa atoke jela sasa kwa mara ya pili, akakataa, akasema sitoki mimi jela mpaka waitwe wale wanawake waulizwe kwa nini walikata mikono yao, na Sayyida Zulaikha aitwe aulizwe kwa nini alinifunga mimi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamsifu Sayyidina Yusuf, akasema Mungu amrehemu Yusuf, yuko makini. Anasema ningekuwa mimi naitwa na mfalme ningeenda zangu, lakini mtume yuko makini kuliko Yusuf, lakini anaonesha tawadhu. Mara nyingine mtume, siku moja mtu mmoja akamtukana, atau nnasa fil qisma, katika vita vya Hunain kumepatikana mali nyingi, akawaita watu kugawana. Unajua kuna watu hawaridhiki, ni tabia zao, maumbile. Anagawa mtume kabisa, mtu asema hadhihi qismatun la udla fiha wala ibtigha mardati. Mtu kasema hivyo sahaba, huu mgao huu, laqad wajada ahla, kashawapata ndugu zake wa Maka, kashapata familia yake. Huyu mtume ana upendeleo na ubaguzi. Mtu mmoja asema, we unamwambia mtume? Nasema si unaona bwana. Mtume akasema rahimallahu Musa. Akasema kwanza, nani atakayeweza kufanya uadilifu katika ardhi idha lam yaadilillah wa rasula, kama Mwenyezi Mungu na mtume hawakufanya uadilifu, nani atafanya mwingine? Basi Mungu amrehemu ndugu yangu Musa. Akasema faqad udhiya, hakika Musa ameudhiwa kuliko hivi, na akavumilia, na mimi nitavumilia watu wangu. Mmeona slogan ya mtume, kila akimtaja mtume mwenziwe anamtaja kwa mazuri. Kamtaja Nabii Yusufu ana umakini, kamtaja Nabii Yunus ni mtume, jamani mheshimuni, kamtaja Nabii Musa ana subira. Hizi ni tabia zake. Kila akizungumza kuhusiana na Shuaib, mtume asema dhaka khatibu lambiya. Angalia anatoa sifa. Ukimtaja Shuaib alayhi salam, mtume asema dhaka khatibu lambiya, huyo ndo mfasaha wa mitume. Katushinda fasaha yake, akiongea anajua kunyumbulisha maneno mpaka ukamuelewa. Umeona tabia nzuri hii. Sasa na sisi asatidh maustadhi, si tuchukue hiyo. Ukieleza vipi kuhusiana na shehe mwenzi, shekhe ile mashine kubwa ile, shekhe mzuri, maarifa yake mazuri, mwana wa chuoni, sio unamkanyaga unampiga. Wakunu ibadallahi ikhwana. Hii ni usulubi wa da'wa, tunafundishwa Mtume alivyokuwa akiwaheshimisha mitume wenzie, na zaidi ya hivyo, na zaidi ya hivi, akiwataja mitume wenzi wake anawaita ndugu fulani, ndugu yangu fulani, ndugu yangu, vile anavyowataja kwa wema, mpaka Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akikasirika, basi anaapia wale ndugu zake Mtume. Mtume ambia Aisha, ukikasirika mimi najua. Ambia unajuaje? Naona ukiapa utaanza birabbi Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa wa nini. Angalia hivi.
Mtume akitaja Nabii Ibrahimu asema babu yangu mimi. Jamani, yule ni babu yangu. Na ndio maana Mayahudi walikuwa wakimnyanyapaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuona Musa mtukufu sana na Mtume hana mafungamano na Musa. Ndio maana safari ya Isra ilienda kuanzia kule kwa kina Nabii Allah Musa. Ingeweza kuanzia Maka tu, lakini sababu kubwa miongoni mwazo Mwenyezi Mungu alimpeleka mpaka inda shajarati Musa, Madian. Kituo cha mwanzo Madina, kituo cha pili Madian. Akaambiwa swali hapa rakaa mbili, atadri wain sallaita, umeswali wapi? Ambia sijui. Ambia sallaita bi Madiana inda shajarati Musa. Basi Musa alikaa hapa baada ya kukimbizwa kuwa wanted, alikuja kukaa hapa Nabii Musa. Na hata alivyokwenda mbinguni akamkuta kwa mara ya pili kule, akaona weusi mkubwa mkubwa kabisa. Asema huu weusi huu nini? Ambia huu ni Musa na umati wake. Alipofika sehemu nyingine akaona weusi mkubwa kuliko wa mwanzo, ambia sasa huu ndio umati wako, kwamba umati wake ni mkubwa kuliko wa Musa. Alafu mbele akakutana na mtu mkubwa mrefu, ana zile malaika zile, hata akivaa kanzu mbili wanachomoza wale malaika. Nani huyu stronga namna hii? Akaambia kakaako Musa, na akamkaribisha akamwambia neema almajija, neema alakh wa neema almajija, ndugu mwema umekuja, karibu. Akamwombea Mtume dua. Kisha falamma jawazahu, alipompita Nabii Musa akamkuta Nabii Musa analia. Unalia nini ndugu yangu? Ambia watu wanadai eti mimi mtukufu kuliko wewe katika Bani Israeli. Alafu kaja nyuma mtu mdogo mtukufu kuliko mimi, lakini kinachonishughulisha ataingia peponi na umati wake kwa wingi kuliko atakaoingia katika umati wangu. Na Nabii Musa akatamani kuja kuwa mtu wa kawaida tu katika umati huu. Sasa hao wote ni ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume kwa sababu anapenda mitume wenzie, akawaambia Mayahudi, wallahi sisi Musa ni ndugu yetu zaidi kuliko nyie. Kama mnafunga Ashura, sisi tuna haki zaidi. Ndio chanzo cha kupatikana saumu ya nini? Ya Ashura. Na kufunga Ashura ina faida gani? Unapata msamaha wa sanatun. Ofa hiyo ndugu zanguni, mwaka mzima madhambi, madhambi ya kila rangi, ya kila design. Ukifanikiwa kama itakuwa Ashura ni Jumamosi, ndugu yangu, kufunga siku moja tu, wallahi ukifa ndani ya mwaka huu peponi. Tumwenzeni Nabii Allahi Musa, tumfungeni Ashura. Sio mambo ya mashehe mashehe tu au watu fulani. Na saumu hii haina ikhtilafu. Ansari Sunnati Muhammadia anafunga, Ikshabandia sijui anafunga, Tariqa anafunga, Baalwi anafunga, sijui Tablighi anafunga, yoyote muridi yoyote anafunga. Saumu ya Ashura ni katika saumu za sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ndo katuambia tufunge, na yeye akiwa mstari wa mbele na masahaba. Mimi kwa nafasi yangu natiania insha Allah kuidiriki saumu hii, na nyie tieni nia, tumwenzini ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Nabii Allah Musa. Si jambo la kuwaachia Mayahudi Mayahudi. Mfano wake ni kama wale wenzetu wanaosema hawa Shia hawa ndo wameanzisha hivi vitu vya maulidi maulidi, nasi tukawaambia kama wameanza wao basi wametuanzia jambo jema, sisi tuna haki sasa kumwadhimisha mtume kuliko mashia, si ndio hivyo? Kwa sababu sisi ndo mtume ndo wetu mwenyewe. Inshallah tupateni adhana, alafu tusisonge sana, tumalize kidogo kama kuna maswali inshallah. Ashira sada, ni vizuri sisi tukajipamba na saumu, kwa sababu ibada ya saum ni ibada pekee ambayo Inaulea moyo, na saumu za sunna ni nyingi, na si mida mtu kufunga, pia kuna baadhi ya siku ni haram kufunga ndani yake, lakini pia kuna siku zimebainishwa ni muhimu kufunga. Miongoni mwa siku ambazo zinapendeza kufunga ayyamil bid, yale masiku meupe 13, 14, 15, kitu kama hicho. Lakini pia ayyamil usbu', yaum al-ithnain wal khamis, masiku ya Juma, Jumatatu na Alkhamis. Mtume alikuwa akifunga siku ya Jumatatu, na akiulizwa leta sumu hadha al-yawm, kwa nini unafunga Jumatatu? Akasema yawmun wulidtu fihi wa bu'ithtu fihi au unzila alayya au unzila fihi. Siku ya Jumatatu ni siku nilizaliwa, lakini ndio siku niliambiwa kwa mara ya kwanza iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa siku kama hii naiadhimisha, ni kubwa kwangu. Kwanza nilipewa utume na ndo nilizaliwa, hata pia ndo siku alokufa. Kwa hiyo na sisi tuifunge kwa wezani huo. Lakini pia na Alhamis, kwa nini unafunga? Asema yaumun turfau amalul ibad. Siku ya Alhamis ni siku kazi, matendo ya waja yanapelekwa mbinguni. Sasa napenda pale yanaposafirishwa niongezee nikutwe na mimi ndani ya saumu. Hata kusafiri alikuwa anapenda siku hizi kuwa mtu wa suna. Mara nyingine huwezi ukajua, pengine hata balaa hizi zitakuwa ndogo. Wachawi wana siku yao, wewe Muislamu usiwe na siku yako. Siku zote ni za Allah, lakini zinapitana ubora. Na siku ambazo zimekataza kufunga, yaumu sabti wa yaumu al-ahadi wa yaumu al-jumaa. Siku ya Ijumaa imekatazwa kuihusisha, la tahusu al-jumaa bisiyam wala biqiyami al-lail. Ijumaa usipesifishe, usifanye ni special ya kusimama qiyamu laili, wala usifanye ni speciali kwa kufunga. Haipendezi Ijumaa, labda biyaumin qablahu au yaumin ba'da, labda kwa siku iliyotangulia iwe Alhamisi na Ijumaa sawa, au siku itakayofuatia iwe Ijumaa na Jumamosi sawa. Lakini pia msifunge siku ya Jumamosi peke yake, ni siku Eidul Mushrikina, ni idi ya washirikina Mayahudi, au Jumapili peke yake. Hizi siku hizi ukifunga unapata makosa na dhambi, ni haramu ndani yake. Ama siku za sunna na hizi siku hizi labda iwe ni saum kama unalipa deni la Ramadhani na nini vitu kama hivyo, lakini usihusishe tu ukaamka na 50 zako, leo nimefunga tu Jumamosi. Ah bana, leo Ijumaa tu nimefunga. Ibada pia hazifanywi ovyo ovyo kwa utaratibu. Na zile siku ambazo ni muhimu kufunga, somu ya Arafa, fadhila yake miaka miwili, lakini pia hii somu ya Ashura. Na Ashura ina mambo mengi, mpaka wengine wakasema bwana, hata lile jahazi la Nabii Allahi Nuh liliweka nanga siku ya Ashura. Allahu aalam. Sasa alhasiri tu ni siku tusiichukulie wepesi wepesi, kwa sababu ina msamaha wa madhambi. Unajua, kana hayatu Rasulullah mahabuban inda Allah, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yakipendeza kwa Allah, na Allah kamwamini Mtume, anachosema ni wahai, anachofanya ni wahai. Kwa hiyo hili alilolisema tayari limekuwa ni wahai na kweli, na hizo thawabu zipo. Hakuna kitu kizuri mabwana kama kufutiwa madhambi.
Sio ili zile dhambi zako ziondoke ujikaze upige makelele, hapana. Fuata tu taratibu. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yanaunguza madhambi, na sisi tunapopata kila ofa ya kufuta madhambi tuikimbilie, kwa sababu hatuna madogo, tunajuana wenyewe. Wallahi, ninavyotaja madhambi moyo wako unatonesheka kwamba hili ninalo. Mara nyingine una madhambi hata mzee wako alokuzaa hajai kutenda dhambi hizi. Kuna dhambi za dhahiri, kuna dhambi za siri. Sasa lazima tuzikungute mapema, zikija hizi ofa hizi si za kuachwa. Chakula cha siku moja kina nini bwana? Ndio pale unapoambiwa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatu lilkafir. Dunia bwana ni jela kwa Muislamu. Aya, siku hizi mbili ulikuwa umepanga sherehe, sasa kuna Ashura, utaacha sherehe. Ulikuwa ule hauwi free moja kwa moja. Na ndo hivyo hivyo atakayeishi hapa kwa amri hapa duniani, akhera ataishi kwa khiari. Lakini atakayeishi kwa khiari yake, hapangiwi na mtu wala na sheria, akhera atakwenda kuishi kwa amri. Chonde chonde, qu anfusakum wa ahlikum nara allati waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Qu anfusakum, kwa maagizo kama haya okoeni wenyewe nafsi zenu, wa ahlikum nara, na nafsi za watoto wenu, wake zenu, shemeji zenu, mama zenu, baba zenu, familia zenu, ailatikum, na moto, moto ambao waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mijiwe maalum. Moto huo alaiha malaikatun ghiladhun shidad, ndani yake una malaika wakali. La yasuna Allaha ma amarahum, hawachukui hongo wao, hawahongwi, hawakufungulii mlango wale uingie, wanakufumua shuti mpaka ile milango unaivunja. Hizi mahakama zenyewe za kidunia hizi, ukiingia gerezani ufikiri unafunguliwa, mheshimiwa karibu, unaingizwa na viboko mahakamani, tiwa kwanza huyo, wapi, pita pita hivyo. Sasa huko ni zaidi, hawamwasi Allah na wanafanya walioamrishwa, amri tu. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama bisal masir, wana wale waliokufuru kwa Mola wao mpenzi adhabu ya moto wa jahannama, wa bisal masir. Wallahi, mashukio mabaya, marejeo mabaya kuingia pale. Wa bisal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqa wa hiya tafur, wakiingia ndani ya ule moto wanausikia masikioni mwao unatokota kata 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 kata. Allah asema takadu tamayyazu minal ghaib, unakaribia kupasuka pasuka, moto una ghadhabu, vipande vipande kwa hasira uliokuwa nao. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, kila likiingizwa ndani yake kundi, wale walinzi wa motoni wenyewe wanawauliza waingiaji, alam yatikum nadhir, nyie hamjasikia watu wakitoa mawaidha? Hamjapata wajumbe? Qalu bala qad jaana nadhir, ambia hapana bwana, wamekuja sisi. Fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay, cha mwanzo tuliwafanyia inadi, tuliwapinga, tuliwapuuza, tukaona hamna chochote Mungu alicholeta hapa. In antum illa fi dhalalin kabir, hamkuwa isipokuwa katika upotevu mkubwa. Fa'tarafu bidhanbihim Fasuhqan li ashabi sa'ir, wakakiri na madhambi yao na wamekuwa watu wenye kuishi sasa motoni. Lakini Allah akasifu, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, bilghaib, hakika wale wanaomuogopa Mola wao alafu hata hawamuoni, hatumuoni, ndo ile fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa, yule atakayeogopa masimamo ya Mola wake, wanaha nafsa 'anil hawa, akaikataza nafsi yake kutokamana na matamanio matamanio ya kijinga kijinga tu, ye dini tu. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, pepo ndo makazi yake. Allahumma ja'alna minhum. Pepo takwenda peponi, lahum maghfira. Kwa hiyo hawa walomwogopa Mola wao kwa ghaib, Allah asema lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wana msamaha na malipo makubwa sana. Hayo malipo makubwa, thawabu kedekede anaahidi Allah. Na vitu vyenyewe ni sahali: kufunga, twaa, kuyakimbia maasi, kukaa kama hivi msikitini tukasema jamani, tukaeni tuelezane mawili matatu, anayejua kusema basi aje alee nyoyo zetu, atapata faida yeye, atawaidhika yeye na sisi. Angalau katika Jumaa msikitini isipite siku hizi, ndio nyumba zetu hasa, tuwe tunatoatoa mawaidha. Unajua mawaidha yanatakiwa sana. Kila kitu ambacho kinamkumbusha mtu akhera, Mtume alikuwa akiweka mstari wa mbele. Si unaona ndoa zitangazwe msikitini, majeneza yasaliwe nyumbani, ili kuwakumbusha watu, kwa sababu kafaa bil mauti mauidha, kufa ni mawaidha makubwa. Wanawake wakiona pale nyumbani unasaliwa bwana mkubwa, wanakumbuka na sisi siku moja tutakufa. Zile taarabu taarabu zinakoma ndani ya nyumba. Kwa hiyo tadhkira ni kitu muhimu sana, na ili tufikie lengo, wallahi sisi ni kutoa masikio, tusikimbie vikao vya kheri. Nafsi haipendi. Nafsi saizi nakwambia bwana, umekaa msikitini we mfagia msikiti we, msikiti umejenga we bwana, si uende ukakae na watoto basi. Wenzio pengine wanamke bora mzuri kuliko wako wako, wana maisha mazuri kuliko ya kwako, lakini fahimu maksadi, kuna kitu wamegundua, na we kuwa mjanja, usibakie nyuma. Yaani ujanja katika kheri, hata masahaba alikuwa na tabia hizo. Mtu akibashiriwa tu kheri wanamwandama mpaka wajue. Wallahi Mtume kakaa asema sasa hivi hapa ataingia mtu wa peponi, kaingia sahaba wa kawaida tu. Basi walimsumbua, kwa nini umeambiwa we mtu wa peponi, una siri gani? Wakaenda mpaka kwake, wanamchunguza. Hawataki mtu ile faliyatanafasil kushindana katika kheri, hawabaki nyuma. Wewe na wewe uumie, fulani anawezaje kukaa msikitini muda wote? Wewe ufikiri kuna kheri zaidi ya kukaa msikitini? Huko nje sasa hivi ingekuwa unatongoza tongoza, una chati chati, unatizama mechi za Simba na Yanga, unatizama mapenzi kwenye vyoo vya simu, unaongopa, mnaghadhibishana huko. Si kila anayetoka msikitini anaenda kufanya jambo la maana. Shetani ndo anatutoa hapa. Shetani tu, siku moja tu unashindwa kukaa. Sasa huu muda huu utakuja kuujutia hata kama utafaulu, kwa sababu watu wa peponi hawatajutia isipokuwa saatan, ule muda uliwapita hawakumtaja Allah. Oh, ningejua na hapa ningekaza kwelikweli. Kwa hiyo ndio vile Mtume kwa kumalizia maneno anasema hiyo pepo imezungushwa bil makarih, vitu vigumu vigumu, mara utoe sadaka, mara mswali, mara ufanye tasbihi. Lakini moto umezungushiwa bishahawati, vitu vizuri vizuri tu, vya ovyo ovyo tu. Kwa hiyo sisi tujikaze, tufunge kibwebwe, insha Allah tutakwenda kupongezwa na Arrahmani mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Chukue fursa hii kukushukuruni kwa kunipa masikio yenu mpaka tumemtaja Mola wetu. Nachukue mazingatio na azaim Kuifunga saumu ya Ashura. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawlan fayattabi'una.